Akila
Kinachoumiza zaidi ni ndugu, na ndio kinachotuma nione ndugu ni wabaya muda fulani. Maana kule alienda kugeuza kesi eti alileta, hatukupimaga kwanza mambo mengi, lakini polisi walivyokuja kuchunguza ikabidi wayarudishe tu nyumbani, tuongelee nyumbani. Mimi hatari.
Bwana, asante. Tofauti na kazi yako hii hapa ya mikono ambayo unaifanya hapa, tuambie ni kazi gani ambayo unakuwa unaitegemea zaidi?
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.
Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, bwana, mchaka mchaka siku ya leo niliamua moja kwa moja kumtembelea kijana ambaye anajituma kwenye shughuli zake ndogo ndogo. Ni fundi simu, fundi redio, pia fundi TV. Tunataka kuongea naye tuweze kujua kazi hii alianza lini na alijifunza kutoka wapi, na wanasema sana mafundi kuwa ni matapeli, ni waongo. Leo tunataka tujue ukweli kutokana na fundi ambaye tumekutana naye hapa, anaitwa Invisible, lakini majina ya ukweli tutakwenda kufahamu mbele ya safari. Ungana na mimi ndani ya dakika 5 uweze kufahamu mengi zaidi kupitia Sadi TV. Mambo vipi?
Ya poa kabisa.
Naona uko kazini.
Ya nipo jobu kabisa.
Tuanze kwanza moja kwa moja hapo hapo. Naona mezani kuna mazagazaga mengi sana.
Ndiyo kabisa, lazima yawepo.
Bana, kazi hii wewe kama wewe ulijifunzia wapi?
Kazi hii hapa, cha kwanza nilijituma sana. Ni kitu ambacho nilipenda. Alafu nilijifunza kwa mafundi wengi sana, iko si mafundi 6.
Mpaka sasa kazi yako hii inaendelea mpaka unakuwa unauza flash, battery, simu na kadhalika, protector, cover za aina yote ya simu. Tuambie wewe kama wewe, ni miaka mingapi unafanya kwenye kazi hii hapa?
Kazi hapa kwa sasa na miaka 2 ndio nimekaa kabisa kwenye kazi, lakini siku zilizopita hapo nilikuwa nahusika sana na kujifunza jifunza tu. Ya.
Mpaka sasa hivi mwalimu wako ni yupi ambaye alikupatia course mpaka ukawa unajua kazi zote hizi hapa?
Ya. Ndio kama nilikwambia mimi nimefundishwa na walimu wengi sana. Ya. Kwa masuala kwanza ya ufundi nimefundishwa na watu wengi, na kuna haya mambo ya software, hardware ya lock za simu, network nini na nini. Kwa hiyo na mafundi
Yote unagusa
masuala tu ya umeme tu wapo 6, na masuala haya ya network ya nini na wenyewe wako 3. Ya.
Bwana, kwa nini mnakuwa mnatupiga bwana? Simu kama Android, so Huawei, zinakuwa natolewa simu za kisasa Samsung. Hizo simu mnakuwa zamani zilikuwa zipo, lakini nyinyi mnakuwa mnazifungua, mnakuwa tumia ujuzi gani mpaka mnafika hatua kufungua simu kama nazo mnazitengeneza na mnapatia?
Ya, unajua kwanza sisi ni watu na mtu ni tofauti na nyama, ana akili zake kwanza. Ya. Kuna kitu kinaweza kuwa ni kigumu kwa ndio mara yangu ya kwanza mimi ukiona, lakini huo uzoefu sitakuonyesha wewe mteja kama mteja. Nitakwambia ondoka kwanza, alafu baadaye naangalia kwanza hii simu ina muundo gani na naweza nikaifunguaje. Ndio maana tuna vyuma, kama itahitaji ifunguliwe na separator tuna separate ili kwanza uwe umeondoka, ili usione kama mimi nahangaika, lakini ujue na sisi tunahangaikaga kwenye mambo mapya.
Ya, twende kwa haraka haraka hapa. Labda kwa majina watu walikuzoea Invisible, Invisible. Jina la ukweli ambalo alikupatia baba na mama ni lipi?
Ndio. Ya, mimi jina langu ni Yohana Ishimalelo, ndio kwa maana hata mitandao natumia Yohana OG Ishimalelo. Ya.
Yohana OG Mshimalelo.
Naam.
Hii jina la Invisible litokea wapi?
Invisible, kama kawaida mimi ni mtu nilikuwa najituma sana, na hata hivyo walimu wangu walikuwa ni wengi, kwa hiyo muda mwingi nilikuwa natumika sana mitahani, nipo huku naenda kwa huyu mwalimu, niko kwa huyu mwalimu. Sasa mtu unakuta ameniachia kitu chake hivi, kuniona hapo sasa inakuwa ni kipengele. Akija huku ametoka hapa ameenda huku, ameenda ndo akaleta hiyo jina, wewe jamaa ni Invisible uonekane.
Bwana, wewe ukapokea jina la Invisible.
Ndio ilikuwa ya.
Tuambie changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye kazi yako ndani ya miaka miwili ambayo ushaifanya?
Changamoto ni nyingi sana, ni nyingi sana. Lakini zingine zinasababishwa na wateja, zingine zinasababishwa na sisi, zingine zinakuja yani inatokea tu wewe mwenyewe hata hujui.
Bahati mbaya.
Bahati mbaya tuseme. Ya.
Tuambie mpaka sasa ni faida gani ambayo ushaipata kwenye kazi yako?
Kazi yangu cha kwanza imenisababisha mimi nijue kwanza watu wanaishije, marafiki wazuri ni wapi. Ya, ni mambo mengi tu. Imenifaidisha vitu vingi sana, na kiasi kwamba unajua siwezi nikakosa kula kwa leo. Ya.
Mpaka sasa niambie shukrani gani ambayo ushapeleka kwa walimu wako ambao walikufundisha kazi?
Walimu zangu Walimu zangu wengi siko nao. Lakini kwa wao ambao wapo humu bado sijawapelekea hata kitu, ndo bado nawaangalizia jinsi gani nitawaona.
Watarajie nini kutoka kwako?
Wenyewe watarajie tu mazuri, maana mafanikio yangu na wenyewe watafanikiwa kupitia mimi.
Na mpenzi mmoja wa Star TV, umeshasikia mengi sana kutoka kwa Invisible. Jina la kweli anakuambia anaitwa Yohana. Tunakwenda kwenye swali ambalo linakuwa linasumbua mtaani, swali ambalo linakuwa gumzo mtaani, swali ambalo linakuwa na wateja wengi wanakuwa nasumbuka nalo. Wateja wengi wanakuwa wanasema kuwa mafundi wengi wanakuwa ni watapeli, waongo wakubwa. Wewe vipi? Wewe sio mwongo kama wenzako? Na inatokana nini mpaka mnakuwa waongo?
Ya hapo sijui nielezeje, lakini nitaeleza kwa ninavyoelewa mimi. Uongo unatokana na muda wetu. Sisi ni watu ambao muda wetu ni mchache sana. Sasa unaweza ukamwahidi mtu bana utakuja saa 8. Sasa hiyo saa 8 mzee akawa amekutuma au kukapatikana emergency, kuna vitu unatakiwa ufuatie, ukatoka kazini ukaenda kufuatia hivyo vitu. Sasa ule muda uliomwahidi hivyo unakuwa umesharuka tayari. Akija saa 8 anakuta haupo. Akija hivyo sijatumika ndo naanza, nyinyi mafundi ndio sisi mnakuaga. Oh, hapo hapo moja kwa moja tunaonekana waongo.
Wanasema kuwa mnakuwa na tamaa ya pesa. Mtu anaweza kuletea simu, lakini mwingine akija unachukua simu yake unaweka pembeni kwa sababu yule mtu hayupo. Unachukua simu ya yule ambaye alikuja na pesa mkononi, unaanza kuifanyia kazi. Wewe kama wewe, inakuwa na ukweli ndani yake au?
Hapo kuna ukweli na kuna ukweli kidogo tuseme. Maana inaendana kwanza na tatizo. Kuna tatizo ambalo unaweza kulitatua kwa dakika 5, tatizo lingine likawa ni la masaa 2. Sasa mteja ambaye ataingia unakuta tatizo lake ni la dakika 5. Sasa ile ambayo unapambana ni la masaa 2.
Wateja wanakuwa lalamika.
Ni bora ukamalizia kwanza wale watatu wanne wale tatizo ndogo ndogo, alafu wakisha kwenda ndio unapambana na ile kubwa.
Wanakuwa lalamika simu ikija tu mtu akiwa na pesa, kwa sababu ameshakuachia simu ameondoka, wewe unakuwa unaiweka chini unachukua nyingine.
Hapana, mara nyingi haiko hivyo.
Mara nyingi sio hiyo.
Mara nyingi sio hivyo.
Haya bana. Wanakuwa wakidai kuwa so kazi yenu hii mnakuwa nachukua muda mrefu kumfikishia kitu. Alafu kuna kipindi ambapo vitu vikija anakutanisha mara kitu kinapotea. So mara umepiga chenchi simu ya huyu ukampatia huyu. Changamoto kama na hizo wewe kama wewe unakuwa unazikabilije?
Changamoto hizo zilikuwa zamani kweli zinatokea, na zingine zinasababishwa na wateja. Unaweza ukamtengenezea mteja simu yake ikapona kabisa, kumwambia simu yako tayari. Ya, akaja akaangalia kabisa iko vizuri, akamwambia nitakuletea pesa yako kesho. Kesho ile simu ukahifadhi, sasa ukaweka kwenye drawer. Ya. Ule muda unajua kuna siku tunahamisha vitu, tunabadilisha mazingira. Sasa ukawa umeharibu, no, unahamisha mambo ya hivi yakaenda huku, haya mengine yakaenda huku, ukachanganya. Atakavyokuja sasa yeye anaanza kuhesabu moja kwa moja. Simu yangu ina miezi 6, namwambia nipatie, haionekani. Namwambia hapana, subiri tutakuangalizia. Moja kwa moja yeye anachukulia nini? Mara ushauza. Kumbe ipo.
Simu ipo.
Yeah.
Lakini wengi wanakuwa wanadai wanaleta simu tatizo inakuwa tu ni charge, afu inakuja kutokea mara screen mara nini. Wewe kama wewe inakuwa na ukweli ndani yake?
Ndio maana nisema sisi ni binadamu. Kuna simu inaweza ikaja ina madhaifu yake, yakaja sasa kulipuka yote hapa hapa hivi.
Yaani mgonjwa amekuja kuongezeka ugonjwa akifika hospitalini.
Unafanya wewe baada ya kuweka system charge unakuta touch nayo inaanza kwenda vibaya. Ala, imetokana nini? Ukarekebisha na touch, alafu ikaanza kumieka mieka kio. Yote inawezekana.
Bana.
Na kuna zile anaweza kaleta shida ni system charge, lakini kwa ule uharaka wako na utendaji kazi unaweza ukajisahau. Mfano umeweka siko charge hapo, USB na inakuwa imechomoka, ukaipitia USB bahati mbaya simu ikawa imedondoka chini, kioo kikapasuka.
Ugonjwa umeongezeka.
Ugonjwa umeongezeka, na hapo unakuwa umeingia na wewe hasara. Ndio changamoto zingine.
Bana, tuambie sasa katika kazi yako hii ni tukio gani ambalo kutokea ambao hautakaa ukasahau maishani, ambayo kukufikisha mpaka ukafika kituoni au sio kukuwekea ulemavu fulani ukasema da, hii tukio ni babu kubwa ambayo sio sawa katika maisha yangu?
Ya tukio moja ni mengi sana, ila nitasema kwanza ya juzi.
Ya juzi kati.
Ya juzi kati. Nilikuwa na ndugu yangu alileta TV yake, eti ina shida, inachukua umeme sana, inabidi abadilishe ule mfumo. Sawa, mimi nikachukua, nilivyotesti iliwakaga weupe, ila yeye akadai kule kwake ameleta inawaka vizuri. Sasa nikasema mbona hapa kabla hatujafungua tumepima haijawaka kabisa hapa, hamna.
Labda hivi gisi ilivyolala au mwenyewe mlifungua. Sema hamna, gisi ulivyoleta ulimwachia mke, mimi nilikuwa sipo. Ndio hivi tunapima na wewe unaona mbele ya macho. Hamna. Nilileta iko vizuri. Ebana, hiyo ni kesi ilifika hadi polisi. Ilifika hadi polisi. Bahati nzuri nilikuwa na watu waliona gisi nilivyoipima pale. Maana kule alienda kugeuza kesi eti alileta, hatukupimaga kwanza mambo mengi, lakini polisi walivyokuja kuchunguza ikabidi wayarudishe tu nyumbani, tuongelee nyumbani.
Kwa hiyo huyo chalia utamsahau katika maisha yako.
Yeah. Sitamsahau. Alafu kinachoumiza zaidi ni ndugu, na ndio kinachotuma nione ndugu ni wabaya muda fulani kwenye kazi.
Vipi akija na kazi yake nyingine anakwambia umsaidie kutengeneza kazi kama na hizo, wewe kama unafanyaje?
Inaendana na mudi atakaonikuta nayo. Lakini nitamsaidia. Ila akinikuta siko kwenye mood hivi, sigusi kabisa chuma chake.
Bana, tuambie watu wanataka wajue Invisible ni mtu gani, ni mtu aina gani, kitu gani ambacho umekificha ndani mwako watu wengine wanakuwa hawakifahamu zaidi.
Yeah, mimi ni mtafutaji na mimi ni mcheshi sana na mimi napenda kuishi na watu vizuri sana tu.
Vipi dakika moja unaweza kachekesha watu wakajua sasa wewe ni mcheshi?
Mimi hatari.
Bwana, asante. Tofauti na kazi yako hii hapa ya mikono ambayo unaifanya hapa, tuambie ni kazi gani ambayo unakuwa unaitegemea zaidi?
Kutegemea mimi na biashara vingine, sijui naweza nikavisema au la. Biashara vingine tofauti na hapa, mimi kuna vitu waga naagiza majuu huko wananiuzia, kipato kinakuja tena napeleka hivyo na hivyo. Na
Kwa hiyo mtu akihitaji kuagiza mzigo kutoka Afrika kwenda nje ya Afrika anakuja kwa Invisible, vinafika salama tu.
hapana, mimi naagiza vya kwangu. Naagiza vya kwangu.
Nikafikiri na wewe ni mtu ambaye unatumika kwenye kampuni, mzigo ukifika kwako unakuwa unafika salama kwa mwanao.
Hapana, mimi waga nafanya biashara vya kwangu tu.
Vipi mtandao wa kijamii unatumia mtandao gani?
Ya natumia TikTok, YouTube na Facebook.
Upi ambao unapenda sana kuwekeza zaidi?
Nawekeza sana YouTube. YouTube ndo nawekeza sana. Maana ndo ambako hela inaingia. Lakini TikTok niko vizuri, lakini sijui jinsi ya kulipia kama wanafanyeje ili hela zikaingia. Kwa hiyo YouTube ndo najua na ndo ambayo inaniingizia kwa sasa.
Lakini YouTube bwana, asante kwa muda wako.
Okay, sawa.
Takuja kubonga siku nyingine kuhusiana na YouTube yake. Anakuambia na YouTube na mambo mengi sana. Ukiona mtu ambaye anagusagusa hivi masuala ya YouTube utakuwa unajua zaidi. Bwana, ulikuwa nami JFG. Nilikuwa na Yohana tukapigania mastori, kijana ambaye amejiajiri mwenyewe kama unavyoona. Na labda swali la mwisho Yohana, mpaka sasa naona vitu ni vingi sana hapa. Mpaka sasa una wanafunzi wangapi?
Hadi sasa na wanafunzi wanne.
Wanne.
Naam. Kuna wanafunzi ambao nawafundisha hizi kazi za kompyuta, za kusendi, za nini. Ya, kuna wanafunzi ambao nawaelekeza mambo ya services za simu. Kama simu imekuja Marekani inatakiwa network nini na nini. Masuala ya email nini na nini, sawa.
Basi neno moja kwa wateja wako.
Na wengine mmoja ambaye wateja, ya karibuni sana. Mteja ni mfalme na sio mteja mkorofi. Ndo kauli mbiu yangu. Nawakaribisha kwenye kazi yangu, nawakaribisha kwenye Sadi TV.
Asante sana. Bwana, tumeshafahamu mengi sana, ajira za kijana amejiajiri mwenyewe, kazi ya mikono, usikae nyumbani, hamna. Kama kijana jishughulishe shughuli za hapa na pale, uweze kupata kidogo ambacho kitakwenda chini ya pua. Chini ya pua kuna nini? Kuna mdomo. Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Nilikuwa na Director M. Ciao.
Sat TV, in God we trust.